Hello my beautiful people, karibu katika YouTube channel yangu, na kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora na bado hujasubscribe, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza subscribe, weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza jinsi ya kutumia asali kwa ajili ya midomo yako, au watu wengine wanasema lipsi. Kama unahitaji kuondoa weusi katika midomo yako, kama unahitaji midomo yako kuwa miteke na pia midomo yako kuwa ya pinki, tafadhali tumia asali. Asali itakupa mwonekano tofauti kabisa wa midomo yako na itakuwa mizuri na yenye kuteleza. Je, unajua unaitumiaje asali yako hiyo ukiwa nyumbani kwako? Tafadhali endelea kuangalia video hii ili uweze kujifunza vitu ambavyo utakavyovitumia. Kwanza kabisa unahitajika kuwa na asali. Pili, unahitajika kuwa na sukari. Unaweza ukatumia sukari ya brown au sukari nyeupe. Tatu, unahitajika kuwa na ndimu au limao kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Ndimu ina vitamin C ambazo zitajenga na kulinda lipsi zako kuwa nzuri na kuondoa weusi wote katika midomo yako na kupata lipsi za pinki. Kwa jinsi ya kutengeneza mchanganyiko huu, tafadhali endelea kuangalia video yangu ili kuweza kujifunza namna ya kutengeneza. Jinsi ya kutengeneza. Tafuta sahani au bakuli au kifaa chochote ambacho wewe uko nacho. Baada ya hapo, chukua sukari yako ya brown na upime sukari yako hiyo ya brown, aidha kijiko kimoja au vijiko viwili vya sukari yako hiyo ya brown. Baada ya kumaliza kupima sukari yako hiyo ya brown, chukua asali yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Kadiria asali ambayo unayoitaka wewe. Baada ya kumaliza kukadiria huko, tafadhali koroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Na baada ya kumaliza kupima vizuri kabisa mchanganyiko wako huo, kinachofuatia sasa utachukua mafuta yako ya Vaseline ambayo ndani yake yana vitamin E ili kuweza kumoisturize lips zako na kufanya lips zako kuwa soft na kuepuka tatizo la kukauka kwa lips au kukakatika katika midomo yako au lips zako. Hivyo basi utapima kijiko kimoja cha mafuta yako hayo ya Vaseline. Baada ya kumaliza kupima vizuri kabisa mafuta yako hayo, tafadhali koroga mchanganyiko huo mpaka pale utakapojiridhisha kuwa mchanganyiko huo umechanganyika vizuri kabisa. Baada ya hapo sasa utachukua ndimu au limao. Katika kuchukua ndimu au limao utapima kijiko robo cha ndimu yako hiyo, au unaweza ukaweka matone machache ya ndimu yako hiyo. Baada ya hapo koroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Sasa mchanganyiko wetu utakuwa uko tayari kwa ajili ya kuanza kutumia. Kabla ya mchanganyiko wako huo kuyeyuka au sukari yako kuyeyuka katika huu mchanganyiko, unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Utachukua mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyochukua, na utaanza kuscrub katika lips zako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Utascrub kwa muda wa dakika 5 au dakika 2, inategemea na ugumu au usofti wa lipsi zako. Kama lipsi zako ni nyepesi sana au softi sana, utascrub kidogo tu, na kama lipsi zako basi ni nyeusi sana kwa sababu ya makrimu au kwa sababu ya majua, tafadhali utascrub kwa muda kidogo. Na baada ya kumaliza kuscrub, utaenda kuosha kwa kutumia maji ya kawaida ambayo yanapatikana katika bomba yako.
Mchanganyiko huo unasaidia sana kuondoa wale ambao wenye midomo ambayo inakauka mara kwa mara, wale ambao wanahitaji kuwa na midomo ambayo iko soft, wale ambao wanahitaji kupata lipsi za pinki, wale ambao wanahitaji kupata lipsi denda wazungu huita, wale ambao wanahitaji kuwa huru, muonekano mzuri wa lipsi zao, basi mchanganyiko huu utawafaa wao kutumia. Je, unajua unatumia mara ngapi mchanganyiko huu? Mchanganyiko huu unaweza ukatumia mara moja kwa siku kwa muda wa siku 3 tu peke yake. Basi lipsi zako zitabadilika na utapata lipsi za pinki na zenye kuvutia na ni nzuri kabisa. Tafadhali napendekeza sana kuwa unatengeneza mchanganyiko huu kila siku. Yaani kama unataka kutumia kwa muda mfululizo wa siku 3, tengeneza leo, tengeneza kesho na pia tengeneza kesho kutwa ili kuweza kufanya midomo yako kuweza kupata majibu yenye uhakika. Kama utakuwa na wasiwasi wowote na au utakuwa na matatizo yote ya kiafya, ni vizuri sana ukawasiliana na dokta wako kabla ya kutumia mchanganyiko huu ili kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia. Ila tu kama haujasubscribe kwenye akaunti yangu hii ya Cute Flora, please na kuomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa unapenda, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Mimi jina langu naitwa Cute Flora. Tunaonana video nakuja na ninawapenda sana. Mwa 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 mwa.